SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Leo nimekutana pia na bro wangu, father in this game, Dully Sykes. Shikamoo.
Marhaba.
Hongera bwana, life imekuwa nzuri sana. Unaendeleza maisha yako, vijana wameendelea kukusupport, Weka inaenda.
Asante sana, shukrani, nafurahia. Na sasa hivi leo tunaenda kwenye video hapa, nikitoka tunaenda kwenye video. Ndio.
Ngoma imepokelewa uzuri, naona una post Instagram watu wamepokea kwa ukubwa sana.
Kabisa.
Hongera sana kwenye hilo.
Shukrani, namshukuru.
Unaitegemea hii?
Na mimi kwa kweli kila nikitaka kutoa ngoma sio kama nategemea ita hit. Nategemea pia inaweza ikashuka. Unajua nikitegemea ita hit sana inaweza ikanichanganya. Baadaye nikaanza kufanya vitu vya ambavyo hata nyinyi mtavichukia kuona kwamba huyu kaka yetu anafanya vitu tena vipi, lakini yote yote ni kama vile operation, unaenda bwana unategemea kuna kufa na kupona. Kwa hiyo
Nice. Huwa unafanya kazi na vijana ambao unawapa nafasi, wanakuandikia, wanatengeneza idea, unakuja unabamua mistari na ngoma inakuwa hit. Sema imenishangaza sasa hivi kuona ni Marioo na sikuwahi kuona hata ukaribu wako wewe na yeye.
Marioo alikuwa msanii wangu. Alikuwa msanii wangu Marioo, na alipotoka kwangu ndo ameenda kuhit. Kwa hiyo alikuwa msanii wangu kama mwaka mmoja na nusu nyuma au mwaka hivi. Yeah.
So kwenye Weka ilikuwaje? Bro uko wapi? Mimi na mashine hapo.
Nilimwambia inabidi tufanye kazi moja kwa sababu tulikuwa tunataka kufanya kazi mimi na yeye siku nyingi sana. Tangia iko pale kwangu, na kweli muda umefikia, nimeona nifanye naye. Ni wakati umefika.
Back to kilichotuleta hapo, umekuwa ni judge wa BSS whereby sasa hivi tunaona misimu ya shows imeanza, kuna Wasafi Festival, kuna Fiesta. Nawaza unawezaje kujipangilia uende kwenye BSS mikoani, Fiesta ikikuhitaji uende mikoani, labda Wasafi Festival ikikuhitaji uende mikoani.
Nafanya kazi, hamna tatizo. Kama sababu BSS una muda wake, sio kila siku nitafanya nao. Kuna muda na muda. Muda utakuwepo, nitafanya nao kazi wengine, na muda huu hapa nitafanya na BSS.
So ratiba ziko safi yani.
Ziko vizuri kabisa kwa sababu hata hawa pia hapa nimelipwa. Si kama nafanya bure. Na hawa pia wamenilipa, wamethamini uwepo wangu, wamenilipa na nipo hapa.
Kuna baadhi ya madogo ambao ulikuwa unafanya nao kazi na uka Danzo. Mimi huyu sasa hivi tumeshafanya kazi sasa hivi mpaka amekuwa business partner na kauli kutoka kwako kuhusiana na Harmonize. So business partner, I mean business partner bado unaendelea.
Sijui, lakini ninaweza bado kaendelea na kama yeye akiwa tayari kuwa na mimi tena hivyo, mimi niko tayari, mimi sina tatizo na mtu.
Karibu wenu inaonekana kama umepungua kutokana na kauli yako.
Ukaribu wa mimi na Harmonize. Hasa mtu sana mambo yake anafanya na mimi na mambo yangu. Yeye ana mambo yake na ana safari zake, unajua mtu akusafiri safiri yule. Kwa hiyo tunakuwa napota, sio kama watu tunaongozana si bwana mbele bibi nyuma, no. Au kama bata vile, you know. Yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu. Kwa hiyo Harmonize akifanya mambo yake na mimi naendelea kufanya mambo yangu, lakini kama atakuwa yeye mwenyewe, mzungu anasema willing kufanya kazi tena na mimi, yeah, mimi niko tayari.
Kwenye business partner kuna vitu vingi vimetokea hapa katikati kumuhusu yeye. Kama utapata, kama uko tayari tuipige take, nijue nini wewe una take. Alifunga ndoa, hakuna mtu wa WCB alionekana. Kuna baadhi ya watu wa WCB wakuuliza wakasema
Hata mimi mwenyewe sikuwepo.
na wewe pia ulialikwa labda.
Sikualikwa, hakunialika hata.
So hiyo inatokea, lakini pia amepeleka barua ku terminate mkataba, na wewe ni mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi sana mpaka ukafikia level kusema kwamba ni business partner. Take yako ni nini? Kwanza kutokualikwa kwenye harusi yake, na harusi ni jambo kubwa. Mbili, yeye kutaka ku terminate mkataba na WCB Wasafi. Wewe take yako ni nini?
Yeye kuto kunialika mimi kwenye harusi yake, mimi nachukulia ni jambo la sawa tu. Hata mimi mwenyewe naweza nikafanya kitu changu pia nisimwalike yeye, pengine kapitiwa, binadamu yule. Kwa siwezi kumlaumu kwa nini hakunialika. Ingekuwa labda ni msiba, hapo ingekuwa na lawama kidogo, lakini kama ni mambo ya sherehe, mtu anapitiwa, ataalika watu wengi hivyo, bado tu atakumbuka na wengine, pengine amepitiwa. Na kama labda alikumbuka lakini hakutaka, basi mimi naheshimu maamuzi ya mtu, naheshimu maamuzi yake. Kwa hiyo kama ameamua hivyo, sawa, ni nzuri kwake.
Kwenye take ya yeye kutaka kuondoka WCB?
Aende tu, kwa sababu ni ameamua hivyo, hamna. Kwani WCB ameondoka wangapi pale?
Yes, wa kwanza.
Sasa kwani hakuna kushangaa? Kwa hiyo tu akiondoka atakuwa ameondoka kama wenzake walivyoondoka. Kwa hiyo mimi maamuzi yake na heshimu, naona ni sawa tu.
Anachotaka yeye ni fresh tu.
Alichoamua yeye aondoke, kwa sababu kama yeye kaondoka na wenzake pia walishaondoka. Kwa hiyo pale hamna tatizo. Mimi sioni kitu cha ajabu hapa. Nashangaa tu watu wanachukulia bango sijui nini. Sawa, ni kitu cha kawaida tu.
Labda linashikiliwa bango kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao waliondoka and hawaonekani tena kusikika kwenye game. Kuna mabodyguards, kulikuwa kuna mavideographer, kulikuwa kuna dancers ambao walitamana na management yao na wakawa hawasikiki, na ni management the same ambayo ni WCB Wasafi. So watu kama wanawaza hivi, huyu jamaa pia anaweza akadrop akitoka.
Hilo mimi silijui. Mimi hilo silielewi. Sijui kwa kweli, mimi siwezi kuzungumzia kuhusu yeye kudrop ama kupanda ama siwezi kuzungumzia.
Kama kaka uliipokeaje? Kuna maamuzi ya mtoto anafanya, okay sawa ni yeye kuamua, but sikupendezwa nayo. Hii kidogo nilifurahishwa nayo. Take yako kwenye kupendezwa na kutokupendezwa ilikuwa ni ipi?
Mimi kwa upande wangu sijui kwamba Harmonize ameondoka kwa furaha ama kwa kukasirika ama ameondoka kwa heri ama kwa shari. Sawa, ila pindi ninapokuja kusikia, kwa sababu hawajaniambia chochote, sijui chochote. Ila siku nikija kusikia kwamba ameondoka kwa shari itanichukiza. Kama kaondoka kwa heri itanifurahisha, kwa sababu mtoto anapokuwa anakiamua kuondoka kwenye nyumba unamwachia aende. Lakini sasa mtoto kama akiondoka kwa shari haipendezi.
Bwana, tumaya na Harmonize. Tulikuwa tunatoka Iringa tunakuja Morogoro, tuko kwenye gari mimi na wewe. Unanisikilizisha ngoma zako ni kali sana. Najiuliza kwa nini zile ambazo mimi nilikuwa na hizi bro, yani mpaka mimi ninapotoka na goosebumps hautaki kuzitoa.
Zinatoka si kama ile Samba tumerekodi, nimekuwa naandika tuko pamoja, si imeshatoka Samba, zinatoka na zingine.
Na nyingine na nyingine na nyingine.
Zingine zote zitatoka.
So deal ya kwenda international ikoje? Kwa sababu sasa hivi wewe bana 20 years kwenye game ni so kitu kidogo.
Tunaenda international kwa sababu kuna watu kwa tunawategemea watupeleke huko, naona kama wametuangusha kidogo, lakini sio mbaya. International tunaenda.
Nice. Wasanii watatu ambao wanakuja na unawa bless kufanya kitu kikubwa.
Wanaambao wapya. Hapo namuona Mario, naona Mabantu. Sina nani mwingine tena hapo. Unajua wasanii wengi sana sasa hivi. Lakini namuona Mario, naona Mabantu, namuona Jolly.
Studio 4.12 kimya siku hizi. Kwa nini hutaki kufanya mambo ya production?
Nafanya production bado, ila natengeneza sana, natengeneza album ya Chindo. Nikimaliza Chindo man, nikimaliza album ya Chindo nafikiri nitakuwa free.
Kuendelea na biashara nyingine. Na huwa unatoza pesa pia, au mtu anapotaka kufanya kazi na wewe anakuja, au mpaka wewe ujisikie?
Mpaka nijisikie, lakini pia naweza natoza, sio kama studio yangu eti ni ya biashara, no. Natoza, ila mtu atapotaka kuja kufanya production na mimi it's okay, tunafanya, yes.
So umeniambia weka ukitoka hapa tunaenda kwenye
Kwenye video, yani hapo ndo nazidi kuchelewa.
chochote unachotamani kumalizia kwa washikaji ambao wanamsubiria Dully.
Yani wasubiri, sasa hivi ni moto kwenda mbele. Yani sasa hivi sikai nikatulia. Yeah, kwa sababu na vitu vingi na WCB, na vitu vingi sana WCB vinakuja, sitaki kuviongea kwa sababu vijana wangu wamepania kuniweka kwenye level nyingine kabisa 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 kabisa. Sawa, Simba ameamua kuniweka kwenye level nyingine, kwa hiyo vijana watu wasubiri, kazi nyingi zinakuja. Yes.
Kubwa sana.
Kabisa.
Bana.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.